Ni Kakwale TV.
Ni kuja kunadi mambo mazuri anayoyafanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia mbunge wetu kafanya mambo makubwa ndani ya jimbo la Sumbawanga. Lakini tumekuja hapa leo kwa ajili ya ishu moja tu, na mwenezi ataeleza naye. Ishu tuliyokuja nayo ni kuhamasisha, si jambo lingine, ni kuhamasisha uandikishaji wa daftari la mpiga kura. Tukiwahamasisha nyie ndo mna watu ambao mnaweza mkatuletea ili wakafanya shughuli na daftari letu likaboreka. Ndugu zangu, kama mnakumbuka, tutakuwa na uchaguzi ifikapo tarehe 25 ya mwezi wa 10 mwaka huu. Sasa serikali iliboresha daftari, kuna watu ambao walibaki ama hawakujiandikisha, aidha walishakufa hapa katikati au wametimiza umri wa miaka 18. Kwa hiyo hao kuanzia kesho tarehe 1 zoezi la uandikishaji linaanza. Sijui tunaelewana vizuri. Zoezi la uandikishaji pamoja na uboreshaji wa taarifa za mpiga kura unaanza. Sasa sisi kwa kata yetu ya Senga tumepewa vituo vingapi? 4. Vituo viwili Kankwale, viwili Senga. Wipanga hawajapata kituo kwa sababu taarifa zao zinaonyesha waliojiandikisha ni wengi kuliko waliobaki. Kwa makisio, Kankwale waliojiandikisha walibaki wengi na Senga wakabaki wengi. Kwa hiyo tumekuja kuambia kwa kazi nzuri aliyoifanya Mama Samia, kwa kazi nzuri aliyoifanya Aeshi mbunge wetu, kwa kazi nzuri iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi, kuanzia kesho wale wote ambao hawajaboresha taarifa zao waende wakaboreshe, na wanaotaka kuandikisha wajiandikishe, ili ikifika 2025 mwezi wa 10 wana Kankwale tujitokeze kwa wingi kwenda kufanya nini? Kupiga kura, ili tuwe na haki ya kuchagua, na wale watakaopenda kuchaguliwa na wao wafanye nini? Wachaguliwe. Vinginevyo kama hujajiandikisha, na hivyo vifaa vimeanza kuingia, kumekucha.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.